Mratibu wa Friends of Jesus Africa. Friends of Jesus Africa ni waandaaji wa matamasha ya gospel ambayo kwa mwaka huu tunafanya kwa mara ya kwanza. Tunaanza kwa mara ya kwanza pale CCC Upanga tarehe 14 mwezi huu wa 11, na lengo kubwa la Friends of Jesus ni kuwaleta Wakristo ama Wakristo wote pamoja, madhehebu yote bila kujali dini yake, ili kukaa pamoja vijana, wazee, na kuweza kumshangilia Mungu ama kumtukuza Mungu. Na Friends of Jesus na tukio hili ambalo tunalo ambalo ni Friends of Jesus Festival, lengo kubwa pia ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameendelea kututendea katika nchi yetu. Tumepita kwenye kipindi cha uchaguzi, tumepita salama, tunamshukuru Jehova, na siku hiyo pia tunamshukuru Mungu. Lakini pia tumepita kwenye eneo la corona, bado Mungu ameendelea kutuvusha, na siku hiyo tunataka tumshangilie Mungu juu ya matendo aliyotutendea. Asante sana, Mungu awabariki sana. Naomba nimkaribishe mkurugenzi wa Friends aweze kuzungumzia kidogo kuhusiana na masuala ya Friends. Asante.
Shalom. Kama ambavyo amezungumza mratibu, tunaelekea kwenye festival ambayo inaitwa Friends of Jesus na inafanyika pale CCC Upanga tarehe 14 mwezi huu wa 11. Lengo kama ambavyo limezungumziwa, pia naenda kukazia sana kwa sababu kumetokea matukio mengi sana ambayo yanakuwa na kanisa moja, kama TAG basi TAG, kama ni KKKT basi ni KKKT, lakini hii tunaenda kuifanya kwa utofauti kwa sababu makanisa yote, madhehebu yote tunaenda kukutana kwenye tamasha hili la Friends of Jesus. Ya, tumeita Friends of Jesus ni kwamba kwa wale wote ambao wanatumia jina la Yesu kwenye uponyaji, kwenye matukio yao makanisani, tunakutana pale tarehe 14 Jumamosi hii pale CCC Upanga. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwaambia Watanzania wa Dar es Salaam, wa mikoani waje tarehe 14 pale CCC Upanga opposite na chuo cha Mzumbe. Tuje tumsifu Mungu, tumshangilie Mungu, tuimbe kwa sifa zote. Amen.
Samahani pamoja.
Ya Bwana asifiwe. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya tukio hili zima ambalo tunatarajia kufanyika mwezi huu wa 11, tarehe 14. Ni tukio ambalo tunatazama kwa utofauti wake, na utofauti wake ni kuwaleta watu wote pamoja. Watu ambao tumeona matukio yamekuwa yakifanyika, sio tukio la kwanza kufanyika katika mfumo wa gospel, lakini lina utofauti wake. Utofauti wake ni kuwaleta watu wote pamoja ambao wanaamini katika Kristo. Kwa hiyo ni siku ambayo natamani usipange kukosa. Usipange kukosa siku hiyo. Ni CCC Upanga kuanzia saa 6 kamili za mchana mpaka saa 6 za usiku. Ni masaa 12 ya kutuweka pamoja katika Kristo, kubadilishana mawazo, kuangalia muziki unaendaje, kupata habari zote katika industry ya muziki wa Injili. Kwa hiyo tutapata nafasi nyingi kubwa sana, tutapata watu wapya kwenye maisha ya kwako, utabadilishana namba, lakini kubwa zaidi ambalo mimi binafsi linanivutia ni pamoja na nyama choma itakuwepo. Ni kitu ambacho hatujazoea kukiona kwenye matukio ya gospel, lakini Friends of Jesus Africa wamefanya hilo tukio kuwepo pia. Kwa hiyo ni kuombe tu ujipatie tiketi ya kwako mapema. Tiketi zinapatikana, watu wanaendelea kupata tiketi kwa shilingi 5,000 tu, 5,000 tu. Nunua tiketi yako kwa shilingi 5,000, alafu hiyo siku uje ufurahi pamoja na Wakristo wenzako, uje ufurahi pamoja na wapendwa, uje uongeze marafiki wapya, uongeze mtandao pia. Kwa hiyo mimi binafsi nikukaribisha, lakini nikukumbushe tu, pengine unatamani kujua nani atakuwepo hiyo siku. Dr. Ipyana atakuwepo, Gwamaka Mwakalinga pia atakuwepo, Ana Maboya atakuwepo, Shlei Nasari pia atakuwepo, Kibonge wa Yesu atakuwepo pia, Joseph Murema atakuwepo, Wangara Music atakuwepo, vijana KKKT Keko watakuwepo, The Next Level watoto wa nyumbani pia watakuwepo pale na tutapata nafasi ya kufurahi. The Survival pia watakuwepo, New Even Choir watakuwepo na wengine wengi. Kwa hiyo tupende pia kuwakaribisha waimbaji wengine, pengine hatujakutaja lakini unatamani kushiriki hiyo siku, unaweza kufuatilia pia kupitia kwenye ukurasa wetu wa Instagram na kutuandikia maoni ya kwako ambao ni Friends of Jesus Africa. Tuandikie maoni ya kwako pia. Na kitu kingine tu nipende kutoa shukurani kwa wadau ambao wametusupport kwa namna moja ama nyingine, vikiwemo vituo vya radio pamoja na TV. Mlimani Radio pamoja na TV tunawashukuru sana kwa support ya kwenu, lakini Boresha Radio Online pia tunawashukuru, wa Sibuka FM tunawashukuru na Global TV na wadau wengine wengi ambao kwa namna moja ama nyingine wanaifanya tarehe 14 kufikia malengo ya kwao. Awali ya yote nawashukuru sana sana na Mungu awabariki.
Ya, nimepata swali hapa la kuhusu ajira na muziki wa Injili. Ya, tunakuja kwa mapinduzi mengine tofauti. Friends of Jesus ina mpango wa kuinua industry ya muziki wa gospel. Na hata ukiangalia matukio mengi yanakuwa ni ya free, ambapo mwanamuziki anaenda anaimba, anaweza akapewa hela nauli au asipewe. Lakini sasa tunakuja na utofauti, ndio maana tumeweka na kiingilio cha shilingi 5,000. Hii kiingilio cha shilingi 5,000 hakuna msanii ambaye hatalipwa. Tuna mikataba na wasanii na wengine wameshalipwa nusu, wengine wameshamaliziwa malipo yao. Kwa hiyo tunaenda kufanya mabadiliko ya huu muziki wa gospel Tanzania. Ya, tunahitaji kuinua kwamba wanamuziki wa gospel wawe kwenye viwango vingine tofauti. Na tunaona South Africa, tunaona Nigeria, unakuta wanamuziki wa gospel wanasumbua sana kuliko wengine. Lakini kwa Tanzania tumekuwa chini sana. Kwa hiyo tunaenda kwenye mabadiliko. Ya, na tusahau siku hiyo tutakuwa na wasanii wengine ambao wamealikwa, wasanii wa gospel na wengine. Pia tutakuwa na watumishi wa Mungu pia watakuwepo siku hiyo, watakuwepo yani wa makanisa tofauti tofauti pia watakuwepo. Ya, kwa hiyo watu wengi watakuwepo na viongozi wa serikali pia tunahitaji watakuwepo siku hiyo, kwa sababu hili jambo tunalitaka kulipeleka kwa nguvu kubwa sana. Ya, kwa hiyo tuna mpango wa kuinua muziki wa gospel na wasanii pia kwa upande wa ajira.
Kwa hiyo tunaambiaje wasanii wa Injili sasa kwa sasa?
Kwa wasanii wa Injili wategemee mabadiliko. Ya, wategemee mabadiliko kwa sababu tukiachana hii Friends of Jesus Festival ambayo itakuwa inaendeshwa kila mwaka, kutakuwa na system ya kuuza nyimbo zao kupitia mtandao. Ya, na hiyo inafanyiwa kazi kiasi kwamba mtu akinunua muziki kwa shilingi 300, msanii anaweza akapata kiasi fulani ambacho kitaweza kumwendeshea maisha yake na kubadilisha mfumo wake wa maisha kwa ujumla.
Majina yako?
Ya, kwa J. Ewen, ya ni mbeba maono na mwendeshaji au niseme ya ni mbeba maono wa Friends of Jesus Festival. Nawakaribisha sana Watanzania wote tuje mahala pale tukutane na vibe tofauti, na kama mnavyojua ukumbi ule wa CCC si hauko kawaida kawaida, yani ni ukumbi ambao uko VIP sana, hakuna feni, hakuna nini pale, ni AC tu. Kwa hiyo naomba Watanzania wote Jumamosi ya wiki hii tarehe 14 mwezi huu wa 11 tukutane pale CCC kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 6 usiku. Wasahau kama ilivyozungumziwa nyama choma na ndizi ndizi na vitu vingine. Barikiwe sana.